Mpenzi mtazamaji wa channel ya Invisible Identity, leo napenda kuizungumzia tamthilia nyingine pendwa kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Prima Donna. Kama wewe ni mfuatiliaji wa tamthilia, basi tamthilia hii huwa inaonyeshwa Azam 2. Tamthilia hii ya Prima Donna inazidi kunoga, kwani tunaona matukio makubwa ambayo yanaendelea kutokea, na tukio moja kubwa ambalo limetokea katika tamthilia hii siku ya leo ni kwamba yule mbaya wa Lilian pamoja na Jaime basi amefahamika, hilo tunalitambua, lakini Jaime na Lilian basi wamekwenda kutambua kila kitu ambacho kinamhusu Kendra ambaye ndo alikuwa adui mkubwa katika tamthilia hii, ambapo tunaona siri zote ambaye ametoa ni yule yule ambaye aliambiwa maneno na kibinadamu. Tunafahamu kwamba binadamu kama binadamu akiambiwa maneno huwa yanakaa. Yule Delsi ambaye Kendra alikuwa anapenda sana kumtumia kwa ajili ya shughuli zake na ishu zake za unyamela, basi amekwenda kumwambia kila kitu Lilian. Sasa kabla ya kuendelea kufuatilia channel hii, nikukumbushe tu wewe ambaye hujasubscribe basi usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali, na wewe ambaye umesubscribe basi endelea kushare, kulike na kucomment, kwani mchango wako ni mkubwa sana katika channel hii. Sasa tunaona tamthilia yetu wakati inaanza, ule mkufu ambao alikuwa anaumiliki Mai, ambapo Brianna aliuchukua au tunaweza kusema Kendra aliuiba na kumpa Brianna, basi Brianna anaamua kuurudisha kwa Ella, lakini tunaona ambaye alipaswa zaidi kuchukua mkufu ule ni Mai, lakini mwisho wa siku alikuja akauchukua mkufu ule. Lakini tunaona Brianna amekuwa ni mtu wa kujutia kila ambacho amekifanya na kuomba msamaha kila muda, kwani yeye anaona kwamba amekosea kwa kila kitu. Lakini upande wa pili Kendra anaweka tena kikao na Henry na kumwahidi kwamba lazima atarudi katika familia ya Jaime, kwani hajafanikisha chochote na wala hajafaidi chochote katika familia ile, na yeye mpango wake ulikuwa anataka amiliki katika familia ya Claveria, na tunaona mpango wake mkubwa umekuwa hivyo, lakini mwisho wa siku Kendra pia anakumbuka kwamba yeye ndo amesababisha makubwa, amesababisha hata kifo cha Maita, kwani alikuwa anahitaji kujiingiza katika familia ya Claveria kwa nguvu, akaamua kutumia hadi njia zingine ambazo hazifai na kuanza kusababisha maafa kwa watu wengine wasiokuwa na hatia.
kila kitu
Lakini yote hayo tunayafahamu kwa sababu, au tunaweza kusema Lilian anayapata kutoka kwa Delsi. Delsi baada ya kuona kwamba yeye anatakiwa kuwa binadamu, aliamua kumuita Lilian pamoja na Ruben, akakaa nao pamoja kabla ya kuondoka katika mji ule, maana alikuwa amepanga kuhama kabisa, kwa sababu kabla ya yeye kuondoka alifuatwa na Kendra na kuamua kurudi tena. Alijidai kama amerudi kwa lengo la kuendelea kuwa pamoja na Kendra, lakini mwisho wa siku tunaona anaamua, anasikiliza kila mipango ambayo imepangwa, lakini yeye katika ufahamu wake analiweka limoja kwamba yeye ni binadamu na anatakiwa kuwasaidia watu wengine pia. Kwa hiyo anachukua hatua ya kutoroka na kuondoka katika eneo hilo ambapo ilikuwa kimekaliwa kikao, akiwemo Henry, Kendra pamoja na yeye Darcy. Lakini baada ya Darcy kusikiliza kila ambacho kipo kinachoendelea kuzungumzwa, aliamua kutoroka kwa kupitia dirishani, akaamua kuondoka kabisa katika eneo hilo, kwani haikuwa sawa yeye kuendelea kusababisha machungu au kusababisha matatizo katika familia hiyo ya Claveria. Ndipo ambapo tunamuona anaamua kumuita Ruben pamoja na Lilian na kumwambia ukweli wote hadi kuhusiana na kifo cha mama yake Lilian. Ni kwamba ambaye amehusika ni Kendra. Yote ilibidi afikishie taarifa hizo. Lakini upande wa pili tunaona pia Ella anaamua kurudisha mkufu wa Dona Maria kwa Dona Maria halisi ambaye ni Mai. Sasa baada ya kila mipango kuwa imejulikana, basi tunamuona Desi anaamua kwenda kutafuta polisi na kutoa taarifa Inapelekea Henry kukamatwa na polisi. Kwa hiyo Henry habari yake imekwisha, kwani amekamatwa na polisi, mipango yao ikiwa inaendelea. Lakini Kendra hakukata tamaa, pamoja na kwamba alipata taarifa kwa Henry ambaye ndo alikuwa mtu wake amekamatwa, lakini hakukata tamaa. Yeye aliendelea na mpango wake, kwani mpango wake mwingine ulikuwa ni kwamba anataka aiteketeze kabisa familia ya Claveria, ambapo siku hiyo ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa mama yake Aime, basi alitaka aende akaiteketeze kabisa familia hiyo. Kwa hiyo aliandaa mkufu ambao ulikuwa umewekwa chip ya kusababisha mlipuko na alikuwa anataka kwenda kuimaliza kabisa familia hiyo. Sasa hatujui nini kitatokea katika episode inayofuata. Usiwe mbali na channel hii. Kama hujasubscribe basi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali. Na wewe ambaye umesubscribe basi bonyeza alama ya kengele kama hujabonyeza, ili kila tunachokiposti uwe wa kwanza kukipata. Asante.